Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins.
And humorous. It's deep, hard-hitting, insights straight from the corridors of political power. Factual and humorous. It's one-on-one.
So guys, I'm waking up to a new name. Mimi nashangaa naingia kwa comment section napata hi cousin. Naenda ku view profile nashangaa huyu ni cousin wa side gani? Kumbe ni Rigathi Gachagua. Anyway, we are cousins, right? Hi cousin. Hi Gachagua jameni. Wewe. Anyway, one time. Hi cousins.
Ati saa 10? Ah, hapana, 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 hapana. Mtachelewa. Hapana, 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 hapana. Hapana. Nyinyi watu ya Makindu. Watu ya Makindu. Haki ya Mungu nitakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati muamke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee!
Hii mambo ya hi cousin, hi cousin. Nikikumbuka side ya mom, we just meet when there's occasions like burial occasions, occasion ni burial occasions, like kuna emergency. Hiyo ni side ya mom. Side ya dad, since my great grandfather and grandmother died, I have seen two. It's almost 7 years. I've seen two that come to visit us here. The rest, I don't know. Nisikia walioa, wengine wakafanya maharusi. I don't know them. Me, I'm fearing so much. Watoto wangu wasikuwa wakubwa, patane na watoto wao waoane. Yeah. Sasa Riggy G naye hapo unatuonyesha mambo. Ati hi cousin. We don't talk. We don't communicate. Like mi na wewe tunangojeaga mazishi ama something very urgently so that we can meet.
MaCuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Watembee pamoja wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi MaCuzo. Hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio?
Na Riggy G alituambia watu ya Kitui, Machakos, Makueni, you are our cousins. Sisi watu wa kutoka mlima, you are our cousins. Hi cousin, how you doing? Same one time.
Wewe sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute. Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins.
Neno iko mingi.
His Excellency.
Ah, namna gani?
Ni mimi.
Wewe ndio ulikuwa umeweka appointment?
Ni mimi nilikuwa nimeweka appointment.
Okay. Sasa maneno yako namna gani?
Sasa unajua watu walikuwa wamekuwa wakienjoy your deputy Abraham Kindiki ya kwamba anaongea na soprano.
Aha. Hapo ni kweli.
Na mimi ni music teacher, naweza funza mtu alto, soprano, bass vile anaweza ongea.
Aha. Okay.
So nilikuwa naona tafadhali unipee kazi mboka, niingie mboka, if possible ni train your deputy akuwa anaongea na bass Unajua hata akina Gladys Wanga, Millie Odhiambo, Karen Nyamu wanamshinda kwa pesa.
Aha. Aha. Hey. Hapo ni kweli.
Si unipe kazi. Juu unajua hata ukiarticulate nini government issues na ukiongea na soprano, mtu wa wananchi hawezi kuchukulia serious.
Hapo ni kweli. Na vile vile unajua hata hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kwa sababu hata last time alienda kule watu wanamchekelea, wanamwambia sijui ati mpaka anauliza watu ati nani hana pesa. Na
Ati ni nani hana pesa na anaongea na soprano.
maneno ni mingi.
Si afaa kuwe na pesa, si ndio?
Sasa hii itachukua how long?
Yeah?
Hii itachukua how long? Hii hata nitamlipia. Hii hakuna problem.
Akiwa sawa in 2 weeks time deputy president atakuwa akiongea na pesa.
Atakuwa sawa sawa in 2 weeks.
Lakini yake ni ngumu. Haya, sawa.
Lakini utapambana, si ndio? Hiyo ni idea mzuri sana.
Nitapambana aongeenge na pesa.
Kwa sababu unajua hii maneno ya kushinda sijui watu wakinini wakimchongoa pale, nilisikia huyu former AG akichongoa hii na nikasema maneno ni hiyo, lakini sasa no problem. Unajua lazima Kenya isonge mbele.
Hata bibi yake mwenyewe ako na pesa kumshinda.
Wachana na hiyo story. Eh? Okay, wa tufanye namna hii. Wacha tumpigie tujue kama ako ready kuenroll kwa hizi classes and of course mimi najua maneno yake itakuwa mzuri.
Lazima tu akubali. Tu hakuna venye utakuwa wewe ni deputy president, wewe ndio the voice of the government.
Yeah.
Na unaongea na soprano, nani atakuchukulia serious?
Hapo ni kweli. Very nice.
Boom, mpigie simu.
Wacha tusikie. Kama ako ready kuenroll, mimi no problem.
Haya. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hii hata namlipia.
Haya.